Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale unaponifuatilia. Siku leo imempendeza Mungu sana tuweze kuwa pamoja katika mafundisho haya ya tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto haujui nini maana yake, ndoto zimekuwa zikikupa mafumbo, ndoto zimekuwa zikikutatiza, uelewi zinamaanisha nini katika ishara za kiroho. Sasa niko hapa kwa ajili yako kukupa tafasiri za ndoto na maana zake. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto ambazo watu wengi zimekuwa zikiwatesa na hawajui nini maana yake. Kwa mfano, unakuta mtu amelala alafu then akaota ndoto ana mimba au anataka kutoa mimba. Yaani una mimba alafu then unaona unataka kutoa hiyo mimba. Sasa katika ndoto ukiona una mimba alafu unataka kuitoa hiyo mimba, maana yake ndoto ya namna hiyo inakuwa haina maana nzuri. Kuota ndoto kuona unataka kutoa mimba, maana yake hiyo ni roho ya kukata tamaa katika hatima ya mpenyo wako. Yaani kwa sababu ukiona umebeba mimba, mimba ina tafsiri mbili. Mimba inaweza ikatafsiriwa kwamba ni dhambi, lakini mimba inaweza ikatafsiriwa kwamba ni baraka. Sasa ukiota ndoto ukiona unataka kuitoa hiyo mimba, maana yake hiyo ni mimba ya baraka. Alafu unajaribu kuonyeshwa kwamba mbele yako kuna msimu wa baraka na mafanikio, lakini wewe kuna roho iliyokuingia ambayo inataka uishie njiani, ukate tamaa, uvunjike moyo ili upoteze hiyo baraka yako. Kwa ukiota ndoto namna hiyo kuona una mimba alafu then ukawa katika hali ya kustaajabu au ukawa katika hali ya kushangaa kwa lengo la kutaka kuitoa hiyo mimba, sasa hiyo sio ndoto nzuri. Unahitaji usimame sana kwenye maombi kwamba Mungu akuimarishe kiroho. Unahitaji usimame sana kwenye maombi kwamba Mungu akupe moyo wa uvumilivu, akupe moyo wa kusonga mbele na wa kutokukata tamaa, kwa sababu unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo, maanake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukuambia kwamba kuna mpango ambao adui anauandaa kwa ajili yako, anataka kukatisha tamaa, urudi nyuma, usiendelee mbele. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto upo katika gari ambalo limeharibika. Yaani upo katika gari ambalo ni bovu, ambalo halina hadhi ya kuwa gari ambalo linaweza kupita barabarani katika hali ya uzuri pasipokuwa na shida yoyote. Sasa ukiota ndoto upo katika gari ambalo ni bovu, ambalo limeharibika, maana yake hiyo ni shambulizi la kimaendeleo. Maana yake unajaribu kuzuiwa katika hatua ya maendeleo. Ukiona upo kwenye gari bovu, omba sana, kwa sababu hiyo ni roho inayokuzuia wewe kuendelea mbele, roho ya kimaendeleo, kustawi, kuangaza, kuongezeka, kupiga hatua, kuendelea mbele. Maana yake kuna vikwazo ambavyo uko navyo ambavyo vitapelekea wewe ushindwe kufanikiwa, vitapelekea wewe ushindwe kupata hatima ya baraka zako na mafanikio yako. Kwa hiyo omba sana juu ya roho ya kudumaa kimaisha, omba sana juu ya roho inayokuzuia wewe kustawi na kuongezeka katika maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, tuone unaendesha gari ambalo ni bovu au upo ndani ya gari bovu. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto kuona unaona unashambuliwa na nyoka katika ndoto. Ukiota ndoto unashambuliwa na nyoka katika usingizi wako uliolala, unaona nyoka anakuja na kung'ata na kutemea mate. Sasa ndoto ya namna hiyo maana yake hayo ni mashambulizi, mashambulizi ya kiroho na ya kimwili, ni mashambulizi ya kichawi. Omba sana juu ya kushambuliwa, kwa sababu ukiota ndoto unang'atwa na nyoka, maana yake kuna sumu inakuwa inaingia ndani yako. Sasa ndoto ya namna hiyo inakuwa sio ndoto nzuri. Unahitaji usimame sana katika maombi kuvunja hizo roho za uovu na uharibifu ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona umelala usiku, alafu then ukaota ndoto ukaona kwamba upo katika eneo lenye taa nyingi ambazo zinang'aa sana. Upo kwenye taa ambazo zinang'aa, taa ambazo ni kali, taa ambazo zina mwanga mkali. Hasa ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto upo kwenye mwanga ambao ni mkali, maana yake ni ndoto nzuri, kwa sababu Yesu ni nuru. So ukiona upo kwenye taa ambayo inamulika mwanga mkali, hiyo ni ishara nzuri sana kiroho, maana yake hiyo ni nuru ya rohoni. Mungu anakupa nuru ya kuangaza na kustawi. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, mshukuru sana Bwana kwa sababu anakuwa anakuwazia mema. Na ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona Upo katika utando wa buibui, yani unaona utando wa buibui katika mlango wa kuingilia nyumbani mwako. Ukiona utando wa buibui umeshonwa kwenye mlango wa kuingia kwenye nyumba yako, hiyo ndoto sio nzuri hiyo. Maanake hivyo ni vikwazo vya kifamilia. Ombea sana familia yako, ombea sana familia yako, maanake kuna namna adui anaweka vizuizi pale vya baraka na mafanikio. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kumuona buibui ameshona utando katika malango yako ya nyumba yako. Lakini tunasema kwamba katika ndoto ukaona kwamba kama utaota utaona pilipili zimetawanyika kila sehemu ya nyumba yako. Ukaona umelala alafu then ukaona pilipili nyingi zimetawanyika katika nyumba yako. Ndoto ya namna hiyo, kuota pilipili nyingi zimetawanyika sehemu ya nyumba yako, maanake hiyo ni ishara ya mateso mbalimbali katika maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuona pilipili nyingi zimetanda pale, zimejaa pale katika malango yako, maanake hiyo ni ishara ya kwamba kuna vikwazo ambavyo adui ameviandaa au ambavyo adui anakuwa ameviweka vinavyokuzuia wewe kupata mafanikio yako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo, hakikisha unasimama sana katika maombi, unadili sana na hizo roho za uharibifu na Mungu atakusaidia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Maranatha.